Ambaye anaenda mahali anapata hela kwa siri, ananunua kiwanja kwa siri na anaanza kujenga kwa nini? Kwa siri. Hebu niambie, siku moja ukijua kutokea kwa majirani, maumivu yako yanakuwaje? Eh? Na wewe mbona uwazi maumivu yako akikuwa huko kwenye vikoba zaidi ya vitano? Na ndio maana leo hii kuna wanaume, hebu sema tena amina. Unaweza ukaacha hela ya mboga kilo moja ukakuta robo, ukakuta nusu, unashangaa unawekewa kanyama kamoja. Jiuliza kilo moja yote imeenda wapi? Hela ya vikoba. Wewe unampa hela ya mboga, yeye ameshajua kwamba hapa nitaipatia hapa, badala ya kilo moja nitanunua robo au nusu. Nitahakikisha mimi nisile nyama na watoto maskini tunawatesa. Hivi unajua kuna wanaume mko hapa, nataka nikwambie kuna wewe ndio unakula nyama tu. Watoto wasemi wameshapigwa pini, uje akiwauliza sema tumekula nyama za kutosha. Alafu anakuwekea amenunua nusu, aweza akakwambia hela ya nusu iliyobaki ndio imeenda kwenye nini? Kwenye kikopo. Nadhani wanazitoa wapi hela hizi? Lakini nataka nikwambie wewe mwanamke, kama unafanya hivyo ni laana sio kidogo. Baba ameacha hela ya matumizi kwa watoto ili watoto wale nyama wapende wafurahi. Wewe unawapiga dagaa za 1000. Hivi unadhani hata hizo hela, ndio maana mnadhulumiwaga. Ndio maana wengine mnadhulumiwaga, mtu anakimbia na hela yote ya kikundi. Kwa sababu zinakuwa na laana nyingi. Zinakuwa na laana nyingi hizi hela. Zinakuwa na laana nyingi, nakwambia kweli. Zinakuwa na mambo mengi. Mungu akiangalia haoni baraka kwenye hizo hela. Kwa hiyo bahati nzuri bi harusi naye ninaye pale. Hakikisha uwe serious sana. Saa nyingine hapa tunaona kuna kikundi ndio tunaona ni kimoja, kumbe viko kama vitano. Kumbe viko kama vitano ambavyo mwanaume hapa hajui. Hajui. Wanajiingiza kwenye hatari. Kuna kitu siku hizi, kuna kitu kinaitwa kausha damu. Mimi naona kinashamiri shamiri sana kwa wamama. Wanaume sijasikia wanazungumza kuhusu kausha, ila wamama hawa.